Kwa majina naitwa Bibi Enesa Mlai. Katika ngazi yetu ya JEWAWI mimi ni katibu katika jimbo letu la Morogoro, ambao tuna makanisa yanafika hata kama makanisa kama 150, lakini yakiwa yamegawanyika. Kwa hiyo sisi kama JEWAWI tumeyagawa katika mabonde matatu, tunaita mabonde. Kuna bonde lile la Ifakara, bonde lile la Kilombero, alafu na bonde lile la Umasaini. Na pia tuna eneo la makanisa yetu ya hapa mjini. Na leo kwenye kikao chetu hichi nimemwakilisha pia mwenyekiti wetu wa JEWAWI mkoa wa Morogoro. Lakini katika makanisa haya na mabonde jinsi tulivyoyagawa, tupo tukihamasisha wamama wapate kumjua Mungu, lakini wamama pia waweze kuwa na nafasi zao za kumtumikia Mungu na mali zao na wao wenyewe, yani wakijitoa wao wenyewe. Wakati mwingine unaweza ukawa una pesa, lakini pesa pia hazitafanya hizo kazi zikatembea. Kwa hiyo sisi tunahamasisha, lakini na pia kumtumikia Mungu sisi na watoto wetu na waume zetu pamoja na wote tuliokuwa nao katika nyumba. Sasa katika bonde letu hili la Ifakara, Kilombero pamoja na Umasaini, tunawafikia wamama wapate neno la Mungu. Tumewafikia wamama kuimarisha ndoa zao. Unajua nyumbani familia itakapokuwa imekaa vizuri na ndoa ikawa salama, sawa sawa na lile neno letu la Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 18, yani ni agizo la Mungu na Mungu aliona sio vyema mtu akae peke yake. Kwa hiyo ndoa ziwe salama, ndoa zitakazoleta ushuhuda. Lakini pia malezi yetu ya watoto, tunawalea na tunawafundisha watoto wao kuwalea vyema wapate kumtumikia Mungu, lakini wakawe wawakilishi wazuri katika taifa letu. Lakini pia katika mabonde yetu haya matatu katika mkoa wetu wa Morogoro, wamama wetu wengi ni wakulima. Kwa hiyo tumewahamasisha kukaa katika kilimo cha mpunga, wako wengine wanalima mahindi, wengine ni wafugaji. Yaani katika vipato vyao vya mazao haya watamtumikia Mungu na mali zao sawa sawa na ile Mithali 31 kwamba mke mwema ni nani awezaye kumuona, yani atajitafutia mapato kwa mikono yake. Lakini pia tumewafundisha pia vijana, yani vijana wao wakapate kumjua Mungu na wakaisafishe njia zao au maisha yao kwa kulitii neno la Mungu. Na tumewahimiza pia jamii ambao wanakaa, yani wamama wetu wa JEWAWI watambulike katika kuisaidia jamii. Kuna wakati mwingine ndani ya jamii, ndani ya mitaa yetu kuna misiba, basi wawe mstari wa mbele, kwa sababu wanawake waipelekao injili ni jeshi kubwa. Lakini kuna wengine wanaumwa mahospitalini, lakini pia tumewahimiza tuna wafungwa kama neno linavyosema, kuwatembelea kule magerezani, kuwatia moyo, kuwafundisha neno la Mungu, na tunapata wafungwa wengine ambao wanaokoka kule magerezani, na tunaona mpaka wanapotoka wafungwa wengine wanatafuta kanisa, wanafika hapa na wanaweza wakasafirishwa, lakini wakaendelea na mwendelezo wa kumjua Mungu toka walipotoka gerezani, na walipokuwa ndani ya gereza Mungu akawa amewabadilisha. Changamoto kama kawaida kila mahali hapakosi changamoto, lakini changamoto tulizo nazo ni ile kuwafikia wamama wote, hasa nyakati kama hizi za mvua. Kunakuwa na mvua nyingi, kwa hiyo kuna wale wengine unakuta tunachelewa kuwafikia. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukapiga simu tukiwapa maagizo ambayo tungetaka kuwapa, lakini wakati tunaweza tunawafikia. Changamoto nyingine hii inagusa nchi nzima, hali ya kipesa, ambacho sasa tunawahimiza katika ujasiriamali kwamba katika mpunga wao au katika mahindi yao na katika biashara zao nyingine kama mama watainuka na kuweza kumtumikia Mungu. Ndani ya yale mabonde nilokuambia, ndani ya makanisa tuna semina ambazo tunawaendea wamama, lakini pia wao kwa ajili ya ule mwamko wanatuletea maombi ya kwamba tumekuandalieni semina muongee na vijana. Pia tunakwenda semina ya wamama, tunakwenda kama hapa karibuni tayari tuna kanisa kwenye sehemu yetu hiyo tunasema karibu na Misembe kule Kionda kwa mchungaji Kimoho, wamama wamekishaandaa, wanataka kujifunza mambo ya familia, mambo ya ndoa na mambo ya utumishi. Kwa hiyo kuna ile ya kuitwa na wale makanisa yetu, lakini kuna ile ya sisi kuomba kwamba tunafika kwa ajili ya mafundisho, na kuna wakati kuna mikesha wanaandaa wenyewe afu sisi tunakwenda kuwawezesha. Mimi ni washauri, ujue hakuna mahali ambapo hakuna changamoto. Na kila siku mimi toka nizaliwe watu wanalia na mambo ya pesa. Ninachowashauri wa mama waingie tena, sio JEWAWI tu kama JEWAWI, kwanza wamjue huyu Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Alafu mle ndani watakutana na chama cha wamama ambacho kitawafundisha kulea familia, waume na jinsi ya kupata pesa hizo, na hiyo changamoto itakuwa imeisha. Kwa hiyo mimi ninachowashauri kwanza kubadilisha maisha yao, kwa sababu wakiingia mle ndio tunawaingiza katika ule umoja wa mama kusaidiana. Na pia nitoe rai au nitoe kama tamko kwa niaba ya viongozi na mwenyekiti wangu wa jimbo la Morogoro upande wa JEWAWI kwamba mama yoyote aliyeokoka ndani ya makanisa yetu ya Calvary, yani anawajibika moja kwa moja kuingia kwenye chama cha kina mama kwa msaada wa huduma na maisha yake. Yani sio ile hiari na hakuna kiingilio. Tumesema hakuna kiingilio. Yani kiingilio kikubwa kumjua Yesu. Mengine yote tunazidishiwa ndani ya JEWAWI. Asante sana na kushukuru ndugu mtangazaji na mwanahabari.